Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Moja ya ajenda ambayo imezungumzwa kwenye kamati kuu hii ni kule ambako kuna majimbo ambayo uchaguzi wake haukufanyika kwa sababu kadhaa, na jimbo ambalo tume imetangaza uchaguzi wake ukiacha lile la Ulanga ambao wanaendelea na kampeni ni jimbo la Handeni. Jimbo la Handeni ambalo ratiba yake imeshatolewa na tume, na Chama cha Mapinduzi kimeendesha mchakato ndani ya chama, mchakato wa kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi atakayewakilisha chama katika uchaguzi huo jimbo la Handeni. Kura za maoni zilipigwa na matokeo yalivyoonyesha hakuna mshindi aliyepata kura nyingi za kuridhisha kuteuliwa. Kwa hivyo kamati kuu imeamua na kuagiza uchaguzi huo wa kura za maoni Handeni urudiwe, na utarudiwa kati ya watu wawili waliopata kura za juu zaidi. Wa kwanza ni ndugu Omar Abdalla Kigoda na Hamisi Hamadi Mnondwa. Hii nafasi iligombewa na watu 11, lakini hawa wawili walipata kura za juu zinazofuatana, na kwa hiyo kamati kuu imeagiza hawa watu wawili kura zinaenda kurudiwa kesho na zitasimamiwa na viongozi watatu kutoka makao makuu ya chama, Dr. Maua Daftari, Dr. Emmanuel Nchimbi na ndugu Abdalla Bulembo. Hawa ndio watakaosimamia marudio ya kura hizi za maoni na zitarudiwa kesho. Na baada ya marudio hayo, kamati kuu imekasimu madaraka yake ya uteuzi wa mgombea kwa Sekretarieti ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ndio itakayoteua mgombea, na jina la mgombea huyo sasa litatangazwa na kupelekwa kwa ajili ya kushiriki na kushinda uchaguzi wa ubunge jimbo la Handeni. Ajenda zingine bado zinaendelea na kamati kuu bado inaendelea. Pengine tukimaliza, kama kutakuwa na jambo kubwa la kuwahabarisha, tutaitana tena.